Hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yako kama miujiza, hakipo. Yaani hamna miujiza. Miujiza inatokea tu pale ambapo tayari utaanza kupractice kile kitu ambacho wewe unakipenda. Kama unapenda kusuka, lazima uanze kujifunza kusuka. Tafuta hata mdoli, anza kupractice. The more unavyojaribu kusuka, unavyojifunza kusuka, ndivyo ambavyo unakuwa mikono inakuwa mepesi kwenye kusuka, lakini pia unaweza kumaliza kichwa, kwa sababu mwanzo siku zote unakuwaga mgumu. Unaweza ukasuka nywele tatu nne, umechoka, hivyo hivyo umechoka, lakini the more you practice, the more you become perfect. Ni katika kila kitu kwenye hii dunia, yaani ukihitaji chochote, nimetolea tu mfano wa kusuka ili iwe rahisi kwa watu kuelewa. Yaani ukihitaji chochote, hata ukitaka kujua Kiingereza, you must practice it. Hakuna kitu kinakuja tu from nowhere. Utakuwa unaongea broken, watu wanakucheka, lakini deep down wewe unajua kabisa I wanna get somewhere. Nataka nijue kuongea Kiingereza vizuri na watu, kwa sababu Kiingereza ni lugha ambayo naweza nikaenda popote na watu wakanielewa. Kwa hiyo kila kitu unachokitaka, kama unapenda biashara, anza taratibu. Hata kama unafanya kazi, ingia kazini kwako na viperfume vyako kwenye mkoba, waambie colleagues, jamani, mimi mwenzenu nina viperfume hivi hivi na hivi, jamani ni supportini, nina box size, jamani wakaka, mbadilishe nguo za ndani, msivae nguo moja, nina visoksi hivi. Yani anza kupractice, ndio siku moja utajikuta unaweza kufanya vizuri, kwa sababu huwezi tu kulala kuamka ukasema kwamba nataka kitu fulani kije kimiujiza. Hakuna kitu kinakuja kama miracles guys. Love you.